Naam, karibu tena kwa Afrika Mashariki kwenye Maisha ya Afrika. Jumatano wiki iliyomalizika, wapenzi wa muziki wa rumba wamekusanyika kwenye mji mkuu wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Kinshasa, kwa mazishi ya Papa Wemba, mwanamuziki maarufu wa ngoma za aina ya soukous. Alex Mwakideu, mwanahabari wa Radio Maisha, anakumbuka maisha ya Papa Wemba na jinsi alivyoenziwa kote ulimwenguni na hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Machozi yangu yote inamalizika, mie nitalala na nani? We unaenda
Hatimaye wiki hii ilishuhudia mazishi ya mmoja wa wababe wa mziki barani Afrika, Jules Djungu Wembadio Pene Kikumba, maarufu kama Papa Wemba.
zawaza, we unaenda naenda.
Siku 5 tu baada ya kifo chake, serikali ya Kongo ilisaidia katika maandalizi ya mazishi yake kwa kusafirisha mwili wake kutoka Abidjan, Cote d'Ivoire alikoaga dunia hadi katika vyumba vya kuhifadhi miili vya Ngaliema, Kinshasa, tayari kwa siku 3 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya maombolezo yake. Baadaye mwili wake ulisafirishwa hadi katika uwanja wa Kamanyola, eneo la Kingwala mjini Kinshasa, ambapo waombolezaji walipewa siku 2 za kutoa heshima zao za mwisho. Kanisa la Notre Dame Cathedral mjini Kinshasa ndipo palipofanyika misa rasmi ya kumpa buriani Wemba, na mamia ya waombolezaji walijitokeza kuhudhuria. Mjini Lubumbashi, Kongo, waombolezaji wengine walijiandalia misa yao kivyao na kutoa heshima zao za mwisho. Abidjan, Cote d'Ivoire alikuaga dunia wiki 2 zilizopita, wenyeji walikusanyika pamoja kwa tamasha kuu la kumwomboleza mkali huyo wa rumba. Wakati wa misa yake, Kardinali Monsengwo aliyeiongoza alisikitika na kusikika akisema, sauti ya malaika ya Papa Wemba sasa inarejea nyumbani ilikotoka. La kushangaza tu na lililowaacha wapenzi wa rumba midomo wazi ni kukosekana kwa mwandani wake wa miaka mingi na ambaye ameshiriki naye nyimbo nyingi, Koffi Olomide, katika shughuli zote za mazishi. Hata hivyo, Koffi ambaye alikuwa na tamasha kadhaa nje ya DRC aliwaeleza mashabiki wa Wemba kwamba hakuwa na nia yoyote mbaya. Fununu nyingi zimesambaa Kongo, huku baadhi ya mashabiki wake wakieneza video mitandaoni inayoonyesha kwamba huenda Wemba alitiliwa sumu katika kipaza sauti chake alipokuwa jukwaani Abidjan. Hata hivyo, rafikize wa karibu wamepinga madai hayo na kusisitiza kwamba Wemba alikuwa mgonjwa kabla ya tamasha hilo na hata wakati mmoja alilazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Inadaiwa daktari wake alikuwa amemshauri kupumzika, ila hakutaka kuwakosea heshima mashabiki wake wa Abidjan. Papa Wemba alizaliwa mwezi Juni mwaka wa 1949 katika eneo la Lubefu, wakati huo ni Belgian Congo, na atakumbukwa kama mmoja wa wanamuziki maarufu wa Afrika aliyeleta mwamko mpya katika muziki wa Kongo na kuufanya ukubalike Afrika nzima na hata katika maeneo mengi duniani. Alishirikiana na wanamuziki wa kila aina kutoka kote ulimwenguni wakiwemo Peter Gabriel na hata Stevie Wonder. Nchini Kenya, aliyebahatika kufanya kazi naye ni msanii mmoja tu kwa jina James Gogo wa bendi ya Gogo Simo. Papa Wemba alizikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Molokai, Kinshasa. Raylon Papa, Alex Mwakideu, Afrika Mashariki, KTN News, Nairobi.
Ni Alex Mwakideu hapa kwenye makala maalum Maisha Afrika. Michezoni na wapisha wanamichezo wetu wakisimulia kufuzu kwa timu ya Kenya ya raga ya wanawake kushiriki kwenye michezo ya Olimpiki jijini Rio de Janeiro mwezi Agosti nchini Brazil.
Ingali ikiwa bila ufadhili wowote, kikosi cha kinadada cha raga wachezaji 7 kitakuwa pamoja na kikosi cha wanaume kuelekea Rio baadaye mwakani kushiriki katika michuano ya Olimpiki. Pandashuka chungu nzima zimezidi kuandama mabinti hawa, lakini kikosi hiki kina matumaini ya kuwa na matokeo mema siku za usoni.
We are going out there to put our best foot forward, test some of our new girls, test some of the skills that we've been putting them, and we are going to put all we can into the game and probably win the tournament.
It's challenging because we come from training and go For a tournament. Unlike other teams, they go for a lot of tournaments. Us, we don't have that luxury.
Nia kuu ya Lionesses ni kung'aa katika michuano ya Olimpiki kule Rio mwezi Agosti, lakini kabla ya hayo michuano kwenye msururu wa raga awamu ya Paris inatarajiwa kumsaidia mkufunzi Mike Shamia kuzidi kudadisi kikosi chake. Kwa sasa ni bidii bin bidii, huku shirikisho la raga nchini pamoja na kinadada hawa ambao kila kuchao wao huwa tayari kuwakilisha Kenya. Matumaini yao ni kuwa wafadhili watapiga jitihada zao jeki.
We are complementing each other, senior players bringing in a lot of experience, young players bringing in a lot of youthfulness and a lot of speed, and we hope to blend it together and put the Kenyan rugby style of play out there and win games.
Hata hivyo mazoezi yao ni shwari kwa sasa, huku wote wakijua peupe palipo na nia pana njia. Kwa miaka kadhaa sasa kikosi hiki kimekosa kung'aa katika michuano yao ya kimataifa, lakini cha msingi ni kuwa mabinti hawa kila mara wana ari ya kuwakilisha taifa kando na changamoto nyingi zinazozidi kuwaandama. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Naam, kwa taarifa hiyo ya michezo tunatamatisha Afrika Mashariki Jumapili hii ya Mei 8. Ili kuwasiliana nasi tumia ukurasa wetu wa Facebook Afrika Mashariki. Anwani yetu ya Twitter ni @amashariki. Hebu sasa tuwapishe wana KTN leo kwa taarifa ya habari za siku. Kutoka meza ya habari ya Afrika Mashariki, mimi ni Wellington Nyongesa. Hadi Jumapili ijayo, alamsiki.